Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Simba wao kwenye hii tunaita high pressing, kukabia juu, wanaongoza kazi chafu, sio mabeki, sio viungo hapa katikati kama ambavyo watu wengi wanafikiri. Wanaanzia kule juu, ndio cheza yao Simba. Mimi sio ananiita mzee wa data, Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Sizungumzi kwa just ya mere talks, unaongea tu, hii kila mtu anaongea. Wacha nikupe ushahidi. Msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba walifika hatua robo finali. Walitolewa kwa matuta na Wydad Casablanca. Mechi 8 walizocheza kuanzia hatua ya makundi, walioongoza kwa kazi chafu, kama watazamaji wako hawajui, na kutajia orodha kama ifuatayo. Namba 1, Saido Ntibazonkiza. Kazi chafu na maanisha faulo zile wanazozicheza za kiufundi kuzuia madhara kwenye lango lenu, sio? Watu wanaofuatilia football tukisema kazi chafu najua wanajua namaanisha nini. Saido Ntibazonkiza alifanya hizo zinazoitwa kazi chafu 19, ndio kinara ndani ya Simba kwa kazi chafu. Kwa sababu gani? Wanakabia kule juu. Kule juu ndo kwenye chanzo cha matatizo ya ushambuliaji ya timu pinzani kuelekea lango la Simba. Ukisikia anacheza huku Joash Onyango msimu uliopita, Enoch Inonga Baka, maana yake kuna watu hawajafanya majukumu yao kwa usahihi kule juu, kwa sababu mpira build up phase wa wapinzani inaanza kwenye progression, kwenye creativity mpaka kwenye ushambuliaji, wamepita kote huku mpaka kumfikia kipa. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza kutekeleza jukumu hilo wakiwa na mwalimu Robertinho, yeye ndo alikuwa kinara wa kazi chafu. Namba mbili alikuwa Clatous Chota Chama, kazi chafu alicheza 17. Umeona sasa? Kule kule juu namba 3 unajua alikuwa nani? Alikuwa Kibu Dennis Prosper. Hizo kazi zinazoitwa chafu alifanya mara 14. Ushamuona beki nimemtaja hapa au kiungo? Bado. Anayefuatia sasa hapo sasa ndo unamkuta Kanuti. Kazi chafu alifanya mara 13. Halafu namfuatia Mzamiru Yasini, kazi chafu mara 12. Hapo sasa ndo kwa mbali utamkuta sasa kuna Kapombe, kuna Onyango alikuwa, kuna Shabalala, kuna 5, kuna 4, kuna 3. Kazi chafu michuano yote ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo jukumu la kiulinzi linaanzia juu kwa timu aina ya Simba inayocheza soka la kisasa ambalo wachezaji wote wana majukumu ya kiulinzi. Pindi tu anapopoteza mpira, kila mchezaji alipo anaanza kutekeleza majukumu ya kiulinzi. Sasa nini kinatokea? Kama wale wa juu, viungo wa ushambuliaji especially na mshambuliaji kinara hawaanzi kufanya majukumu ya kiulinzi kule juu, ndipo timu inashambuliwa zaidi. Na kuja sasa kwenye swali lako. Kwa hiyo Simba hii ambayo kwenye ligi kuu Tanzania bara isharuhusu mabao 13 katika mechi 10, wakati msimu uliopita mechi 30 waliruhusu mabao 17. Yaani Simba hii imebakiza mabao 4 tu kuruhusu ili wafikie mabao waliofungwa msimu mzima uliopita. Sababu mojawapo, sababu zinaweza kuwa nyingi, mojawapo zinatokana na ukweli kwamba hakuna mshamsha ya kutosha kwenye viungo vya ushambuliaji. Kwa hiyo wapinzani wanapata nafasi ya kuanzisha mipira comfortably kuja kufikia lango lao. Kwa hiyo kwenye kuaddress tatizo, sishangai mimi kuanza kuona kiungo mshambuliaji, kwa sababu ukiondoa upande wa kulia ambako huwa anacheza Kibu Dennis Prosper, yeye huwa anamshamsha sana, anawakosesha amani wapinzani katika kuanzisha mashambulizi, kwa sababu muda mwingi anawafikia tena anawabombadi kwa kasi. Kushoto kidogo kuna shida, mafundi wengi sana. Hii kazi ya amshamsha ile mibio kwa lugha nyingine ile inakosekana zaidi kwenye eneo la kushoto. Huku mara nyingi ucheza Chama, cheza Onana ni wazuri mno, lakini miongoni mwa mazuri yao ile kimbia kimbia ile pambania mipira ile mibio mibio sio kihivyo. Sasa ndio maana naona usajili wa kwanza Benchika na benchi lake la ufundi pengine, maana haya ni maoni yangu na wala sio taarifa rasmi ya Simba. Yaweza kawa niko sahihi ama ninakosea, lazima nijiami. Si vibaya kuanza na kiungo mshambuliaji huyu Saleh Karabaka. Sifa yake mojawapo, ana kasi sana, guu lake lenye nguvu la kushoto, umri miaka 23, ana nishati ya kutosha, kimbia kimbia, yuko vizuri mno. Kwa hiyo huyu ni SA unit kama ya Kibudi katika kushambulia kizio. Anakimbia sana, atakuwa anakimbia akipangwa kwa mfano. Anaweza kutokea huko kulia akiwa inverted winger kwa sababu guu lake lenye nguvu la kushoto, anaweza kutokea kushoto huko huko. Kwa hiyo akikimbia sana, maana yake anawakosesha amani walinzi wa timu pinzani kwenye umbile lao la kiulinzi.
Moja, kwa hiyo atatengeneza nafasi kwa wachezaji wenzake kupata nafasi ya kufunga. Hata yeye ni mfungaji ligi kuu ya Zanzibar msimu uliopita, ripoti zinaonyesha kafunga mabao 8, katoa pasi zaidi za mabao 7, kachangia mabao 15. Mchezaji wa hivi akipata mpira, huyo mpinzani anayezuia katika eneo lake hapati nafasi ya kufikiria kuja kuishambulia Simba na hivyo kusababisha mabao mengi kwenye lango lao. Huo mchango wa kwanza. Lakini wa pili, hiyo tunasema high pressing. Mchezaji mwenye kasi kama yeye na mbio anaweza kuifanya vizuri. Akifanya hivyo, maana yake sasa atakuwa analihami lango lao automatically, ingawa yeye anakuwa katika kiungo cha ushambuliaji. Maana yake idadi ya mashambulizi kuelekea lango la Simba kwa namna moja au nyingine, ikipata mchezaji kama Karabaka akionyesha kiwango chake bora kama alichokionyesha ligi kuu ya Zanzibar, atawakosesha amani ya kujenga mashambulizi kutoka kwenye build up, progression ile kutoka kuelezea hapa katikati, kufika kwenye eneo la ubunifu na kisha kufikia huyo mshambuliaji wao kwa timu pinzani. Kwa hiyo naona hii nayo ni kwamba ni uamuzi sio mbaya katika kusajili kiungo ushambuliaji, kwa sababu ataongeza jitihada za Simba kuzuia kuanzia juu, sawa, lakini pia kuiongezea Simba makali yake katika kufunga. Kwa hiyo ni jiwe ambalo linapiga ndege wote wawili kwenye ushambuliaji, kwa sababu hii amshamsha hii itasaidia Simba katika kujenga mashambulizi, lakini kwenye kuzuia itasaidia kwa sababu wapinzani watakosa fursa, watabanwa pumzi ya kujenga mashambulizi sahihi kulishambulia lango la Simba. Huo msimu uliopita tunaosema Simba walifunga mabao 75 kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba walifunga mabao machache 17. Miongoni mwa michango ya wachezaji waliosababisha matokeo hayo, maana timu as timu ni wachezaji wengi, lakini waliochangia ni pamoja na mawinga wawili matata sana msimu uliopita. Kulikuwa na Augustine Okrah Mgana, yeye katika ligi kuu Tanzania bara mechi 30 alicheza mechi 17 dakika 870 akafunga mabao 4 akatoa pasi saidizi ya bao 1. Mbio zake zile zilipunguza makali ya timu pinzani katika kujenga mashambulizi kupitia mabeki wao pembeni wanapo overlap, wanapopanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja na kusumbua lango lao. Augustine Okrah akachangia mabao 5. Kuna mtu anaitwa Pape Ousmane Sakho, yeye alicheza mechi 23 dakika 1602 alifunga mabao 9, alitoa pasi saidizi za mabao 2. Kwa hiyo alichangia mabao 11 Sakho. Alafu chukua na mabao 5 alochangia Okrah. Jumla mabao mangapi? 16. Mchango wa mabao ukawa asilimia 21 katika yale mabao 75 aliyofunga Simba msimu mzima wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini hizi amshamsha zao kuwakosesha amani walinzi wa timu pinzani, hususan wa pembeni ambao wanapopanda huwa ni viungo wa timu pinzani katika kuleta madhara langoni mwa Simba, wakachangia mabao kwa asilimia 21, wakapunguza idadi ya mabao Simba kufungwa. Ndio maana Simba wakamaliza kama timu yenye ukuta bora sana ikiruhusu mabao 17, ikifuatiwa na Yanga ambayo iliruhusu mabao 18. Nadhani nimeeleza vya kutosha. Huyu Saleh Karabaka akiendeleza kiwango alichokionyesha Zanzibar au akakikuza zaidi, basi yeye atakuwa amechangia katika kuifanya Simba itengeneze fursa zaidi za kufunga pindi akipata nafasi ya kucheza, lakini pia kuisaidia Simba kupunguza mabao kwenye lango lao pindi akipata nafasi ya kucheza. Alimradi tu kingine ataongeza changamoto kwa waliopo kuona ukizubaa dogo atachukua namba huyu, atasumbua. Sasa kama ulikuwa unacheza kwa kiwango cha mfano tu asilimia 10, itabidi udabo iwe 20 ili dogo asije akakuchukulia namba yako. Onana itabidi aongeze kiwango, Kibudi itabidi aongeze kiwango, na wengine wote wanaocheza kutokea pembeni kwenye kushambulia wa Simba wataongeza kiwango. Hapo utakuta anachangia mafanikio ya Simba ingawa hachezi, kwa sababu wale wanaocheza itabidi waongeze kiwango, dogo asije akachukua namba. Nadhani nimeeleza vya kutosha kwa nini Simba wamefanya hivyo, lakini kipindi cha usajili wa dirisha dogo akijaisha, huwezi kujua nini watakachokifanya sasa katika kuadresi moja kwa moja kwenye haya maeneo tulitoka kuyasema ya wazi kwamba eneo la ulinzi, kwa sababu mwisho wa siku mabao yakifungwa hatajwi mshambuliaji, atatajwa mshambuliaji na viungo ushambuliaji kwa watu wanaoangalia kwa jicho la mbali kama Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Kwa jicho la kawaida piga huwa garagaza hapa, mzigo unaenda kwa Shemalon Fondo, unaenda kwa Enoch Nongabaka, unaenda kwa Kapombe, unaenda kwa Shabalala, unaenda kwa Fabrice Luamba Ngoma, unaenda kwa Kanuti na Mzamiru Yasini, kwa sababu wao ndo viungo wa ulinzi wakishirikiana na mabeki wao hawa. Mabao yakifungwa, jicho la haraka kwa mabeki na kipa wao. Lakini kwa jicho la mbali utampata Kibudi, utampata Chama, utampata Baleke, kwa sababu wao ndo wanaanza kuzuia kule kule juu. Wakizubaa mashambulizi yanakuja mengi, wanaruhusu mabao mengi. Nadhani nimeeleza vya kutosha. Sijui nimeeleweka? Shukran jazilan kama nimeeleweka.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.